Huu ni mwaka mpya pia, matarajio yao na pia plan zao ni gani? Nakwaje bro?
Ah, iko fresh, iko fresh barida. Kwanza jo. Buda Malindi mna Swahili bro.
Au sio?
Wa?
Pambana tu.
Si watu wa bara twa struggle.
Na pia nimetoka bara by the way.
Survive tu. Wapi?
Nimetoka Nakuru.
Nakuru. Unapanga hivyo Kiswahili?
Zoea ni vitu tumezoea bana. Inakuwaje, uko poa? Umetoka Nakuru umekuja hapa, unajisikiaje? Uko na siku ngapi huku?
Actually mimi natoka Nairobi.
Oh, Nairobi.
Niko na projects huku for some 2 months hivi. So the last 4 days kuna game inaitwa roll ball. Mimi ni coach.
Oh, roll ball.
So nilikuja huku kuja kuikuza na team ya Fun Sports Skating huku. And then si imenipata leo tumefanya for the first time roll ball imeonekana Malindi, tukafanya demonstration ya game watoi na watu wakubwa. Hopefully in future I get players to the national team. Then nimeona event man, culture yenyu is so different. Mi mtani Githurai Nairobi, mtani Githurai Nairobi, and the way you guys do your event and the culture within Malindi is so outstanding because you guys have a lot of respect, a lot of transparency and a lot of honesty that see bro Nairobi haiwezi. Buda huku nauliza msee njia na anichengi. Saa ingine hadi napitishwa na gari, alafu bro anaweka gari ingine na nailipia nirudishe pale nifaa kukua. Those are things I've never seen in Nairobi.
Ukiangalia hata saizi vile wasee wanatumia masimu zao freely, unaona? Kuna freedom fulani.
Bana, unasema nini?
Iko Kanairo saizi.
Mi na enjoy hapa ma selfie manini as in, you get. And then also umeona vile show imeua Susumila man, it's been ages sijaona Susumila for a minute. Umeona he's performing so well, he still has the energy. Naona nakuza wasee, some new talents are coming through man. What more would you ask for? As a unit.
So umeenjoy.
Mi nimejibamba mbaya. Last year I was in Uganda nikigeuza mwaka. This year I'm in Malindi nageuza mwaka. I don't know where next. But currently 2024, Malindi is the place to be. Talent iko huku vibaya sana. Yeah man.
Okay, hiyo by the way tukimalizia hiyo, si unasema wewe ni roll ball.
Roll ball. Yeah.
Roll ball ni nini by the way, inafanywaje na inachezwa vipi?
Sasa roll ball ni handball on skates. Tunatumia ball kama ya bake. So kuna post side na hii side, team itascore bao mob ndio inashinda. Currently Kenya ndio number one both men and women. World Cup. Tulikuwa World Cup India around April. Women wakachukua number one, men wakachukua number one. So si ndio defending champions. Tumeleta World Cups nne mtaa so far. So najaribu tu ku pass the message that there's a game. Si lazima kila mtu acheze bake na rugby bro. At the end of the day, medal ni medal, gold medal ni medal. Let's give, there is too much cake. Everyone can have a piece and still win at the end of the day. Hiyo ndo tuna preach sahi.
Wow, nice, napenda sana. So bado uko huku na bado unafanya training?
Yeah, mi nitakuwa huku for some 2 months kusukuma watu hii juu nataka kuona these are the future kids. Mi sahi jo kidogo kidogo familia inaweza come through nini nini. Nitume country ingine nisipatikane. But what about the kids? Mi nilipewa opportunity nikiwa campus. Ndio nikuja kujua hii game. Sitaki watu pia wapitie hivyo. So let the kids at 4 years, 5 years wajue roll ball. So by the time wanafika 15, let them be bought by other countries in Europe. I want to see some kids in Malindi being paid in dollars or in euros and they're under 15 or under 20. Hiyo ndio project nataka kupush. We are bringing sports to unify people but also put money in our pockets.
Okay, napenda sana. Na mtu akitaka kukufikia na kufikiaje? Maybe on social media, na in case mtu anaweza taka pia kuleta watoi wake wa join maybe ku training, how do they reach you?
Sawa, so as I stand here, niko na wase wengi sana behind me. Siwezi taja kila msee, but go check our social medias, IRBF, International Roll Ball Federation. Hiyo ni sana dunia mzima. Juu unajua hiyo inafikia hadi mtako Malaysia. Wanipata. Kama uko within Kenya, kuna Kenya Roll Ball Federation, KRBF. Ukisearch in any social media platform, Facebook, Instagram, YouTube, utapata. The me personally, naitwa James Ogolo Otieno, aka Guantrix. So ukienda J_G1NTRX, J Guantrix on all social media platforms, mi utanipata.
Okay.
Yeah.
Aminia sana na nakutakia mwaka mwema. Happy 2024 bro. Thank you so much for your time.
Na pia mimi lazima
Shampuzy Media.
ni gote hawa say man. Let me do it in another different way that them don't know, you know. Big up everyone. Yeah, tune in to Shampuz Show. Pull up Shampuz Show, subscribe, follow, and comment. And also, Habari 254.
Habari.
That's the place to be. You go up on the place, you link up, you push up the things. Everything likeness and everything. Blessing 2024. Let's do this, man. Next time.
Yeah, Dustin Ngani Wagwan.
Wagwan.
Napenda sana.
Wagwan Brazil, you're good, good.
Mastori kibao by the way, na unasikia ni coach wa roll ball. Unaweza muangalia pale kwenye mitandao ya kijamii na pia unaweza mtafuta pia. Bado yuko Malindi kwa miezi kama miwili hivi. Unaweza kuja pia ukajifahamu, na mimi naweza tafuta nafasi pia nikaja nikajifunza pia. So bana, hii ni Shampuzy Media na pamoja na Habari 254. Mimi kama kawa naitwa Shaban Francis.